Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Maadimini ambao wapo huko CAF ni mashabiki wa klabu ya Simba, maana mara nyingi walikuwa wakiwaposti klabu ya Simba mara kwa mara, mpaka watu wengine pia unaweza ukajiuliza kwamba je, hawa maadimini au ndio mambo yale ya kusema kwamba wanaipenda timu au ndio yale ya kusema kwamba wanaikubali zaidi timu hiyo kuliko timu yoyote ile? Maana klabu ya Simba walikuwa wakipostiwa mara kwa mara na shirikisho la mpira wa miguu CAF kwenye ukurasa wao rasmi. Baada ya kipindi kirefu, upande wa klabu ya Yanga walikuwa hawajapostiwa kwenye mtandao huo wa kijamii kwa upande wa CAF, yani ile akaunti rasmi ya CAF ambayo inashughulikia kwa upande wa CAF Confederation Cup pamoja na ligi ya mabingwa, yani ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Sasa klabu ya Yanga wameweza kupostiwa huko. Wamepostiwa nini? Utakwenda kufahamu hapa. Tunafahamu mpaka hivi sasa klabu ya Yanga tayari imejikatia tiketi moja kwa moja kwa upande wa kucheza klabu bingwa kwa msimu ujao, yani pointi walizonazo klabu ya Namungo, Geita Gold, Azam ambao wapo karibu hawawezi kuzifikia pointi za klabu ya Yanga. Hivyo hata kama Yanga watapoteza michezo yote na klabu ya Simba ikashinda michezo yote, hivyo basi watazidiana pointi moja pekee. Kwa hiyo kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu wameona kwamba kwa sababu tayari klabu ya Yanga wameweza kufuzu moja kwa moja kucheza klabu bingwa kwa msimu ujao. Kwanza wameweza kuipongeza klabu kwa kuweza kufanya hivyo, lakini pia mashabiki wengi wa Kitanzania wameweza kucomment kwa kuandika kwamba vipi, oh yes. Ukipitia kwenye posti hii utaweza kuona namna ambavyo mashabiki wameweza kuandika kitu. Sasa mimi niende moja kwa moja kwenye posti ambayo wameandika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwanza wamekuja na posti hii kwa kuandika maneno haya, ni nukuu kwa kile ambacho wamekiandika kuhusiana na klabu ya Yanga. Walking into the hashtag Total Energies CAF Champions League preliminary round like, huku wakiweka hashtag pale, huku wakiweka ka emoji, lakini pia wameweka bendera ya Tanzania, huku wakiweka Yanga, huku wakaandika maneno haya Monday Motivation. Hii post ilikuwa inamaanisha hivi kwa Kiswahili: kuingia katika awamu ya awali klabu bingwa barani Afrika kama hivi. Yani namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanashangilia. Tazama video hii hapa kama ambavyo unaona hapo, Mayele akiwa na mashabiki hapo wa klabu ya Yanga wakiwa wanashangilia kweli kweli, na hiyo ndio video ambayo wameipost shirikisho la mpira wa miguu kwa kuwapongeza Yanga, ile furaha ambayo walikuwa nayo kucheza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa upande wa peji hii rasmi ya CAF kuiposti klabu ya Yanga. Mara kwa mara walikuwa wakiposti klabu ya Simba. Sasa hii leo imekuwa kwa upande wa Yanga. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza baada ya shirikisho la mpira wa miguu CAF kuweza kuwaposti klabu ya Yanga kupitia kurasa zao za kijamii? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.